Vipi? Sorry.
Poa poa.
Unazungumzaje ushindi wa leo ambao umeupata?
Ushindi wa leo ni ushindi mzuri, ushindi mnono 5G.
Eh.
5G is not for everybody.
Eh.
Imagine unashinda 5G afu uko na clean sheet.
Eh.
Kuna watu walishinda 5G lakini wakatobolewa.
Eh.
Sisi 5G afu na clean sheet.
Eh.
Alafu wakiziona hizi 5G wanakumbuka kilichowakuta msimu uliopita. Kwa hiyo so kitu kigeni si kushinda 5G.
Eh.
Tushawapiga watu wengi sana akiwemo mai wetu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Ila msimu huu tulikuwa bado hatujatekeleza hii 5G, lakini sasa hivi imeanza na hii itakuwa inaendelea hii 5G.
Eh. Eh.
Yaani wanaokuja mbele yetu wajiandae, 5G itawahusu.
Eh. Lakini mtani anakuambia kwamba msimu huu hawezi akamwachia mtu yoyote ubingwa, nafasi yake pale juu hawezi akachomoka. Na ulipo kumwambia mtani?
Wale Penalty FC tunawajua waendelee hivyo hivyo, ila wenyewe wana pointi zetu tatu.
Eh. Eh.
Pointi zetu tatu wanazo wao.
Eh.
Amini ya kwamba utaona.
Eh, lakini wanasema wenyewe wanaenda mdogo mdogo, mwisho wa siku mtawaelewa tu.
Yaani hii gusa achia twende kwao hii.
Eh.
Yaani tunasema iko kwenye preliminary stage, haijafika hata 50%. Yaani ndio kwanza tumefika kwenye ile 40%.
Eh. Eh.
Imagine tukifika 60%, 70%, wewe watu wataleta timu hapa?
Eh. Eh.
Hawaleti bwana wewe.
Eh, kwa msimu huu unamwambia mnyama kwamba atoki na ubingwa hawezi akachukua.
Ubingwa kwetu, yaani yeye katushikia tu nafasi yetu, alafu tunajua mai wetu.
Eh.
Mtu akiwa mai wako kushikia nafasi sio mbaya, kuna siku ataachia tu.
Eh. Eh. Kwa pale kileleni mnyama ana muda gani yani
Atakaa, unasubiri tutakutana naye tu.
Eh.
Yaani hii penalty inaenda inaenda, kuna siku na siku moja tu.
Eh.
Yaani siku moja hiyo, siku tena yenye jina lake, siku moja watu waamini macho yao. Siku hiyo ndo wataanza kulumbana hapa.
Lakini mnyama anasema kwamba nyinyi ni wagonjwa na bado mjapona vizuri.
Yeye ndo mgonjwa, mgonjwa anamjuaje mgonjwa mwenzie? Yeye ndo atakuwa mgonjwa huyo.
Eh. Eh. Vipi leo mchezaji gani ambaye amekufurahisha zaidi katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate?
Mchezaji anifurahisha ni Pacome.
Yeah.
Ya nahisi katufurahisha wengi.
Eh.
Yaani kwanza leo nilikuwa nataka aondoke na hat-trick. Sema sio mbaya.
Eh.
Yaani kama mchezaji, unajua siku hizi ikitokea mchezaji bora wakitoa bodi ya ligi anakuwa mchezaji bora, alafu sisi tunakuwa na mchezaji wetu bora.
Mm. Eh.
Lakini leo wote tumeenda sawa. Bodi ya ligi wamemtangaza Pacome kama na mchezaji bora na sisi ndio kwa mchezaji wetu nini bora.
Eh.
Umeona eh?
Eh.
Kwa hiyo Pacome was the best.
Eh, kwa kiatu cha ufungaji msimu huu unampa nani?
Bado ninampa Dube.
Eh.
Hata kama leo hajafunga lakini bado nampa Dube.
Eh.
Tumemtoa mapema apumzike, tuna kazi naye ya versus TP Mazembe.
Mnyama anasema yeye ana Ateba pale, umeogopi?
Yaani Ateba anaingia dakika mbili za mwisho, huyu striker gani wewe?
Eh.
Hamna striker pale.
Wanasema wana Haua.
Yule huwa.
Eh.
Hamna. Mwingine nani? Kuna yule Panzi mwingine.
Wana Ateba, Mpanzu, kuna Debora.
Panzi yule. Hamna kitu.
Hauogopi kabisa?
Hapana, siogopi.
Eh. Wanasema kama Mpanzu amekuja kupindua meza na muda wote anaweza akapindua meza.
Ndio kweli mechi mbili nilikuwa nasikia wanamsifia sana Mpanzu. Kuna mechi ya kwanza sikuangalia, ya pili sikuangalia. Mechi nilioangalia Mpanzu ni mechi moja tu.
Yeah.
Nilikuwa nataka nijue ana kitu gani hasa anasifiwa. Nimeangalia nimeona kawaida, afadhali ya Kibu Dennis.
Eh.
Kibu Dennis, yani ukiniwekea Kibudi na Mpanzu mimi naondoka na Kibudi mkandani, ila sio Mpanzu.
Eh. Eh, kwa Kibudi unamfanisha na mchezaji gani pale Jangwani?
Kibudi hana kufanana naye, labda afanishwe na wenzake huko kwa makolo.
Kwa Kibudi akija Jangwani apati namba?
Anaanzia sabu.
Eh.
Anaanzia sabu. Alafu atakuwa anaingia dakika ya 75 hivi.
Eh. Asante sana.
Shukrani.